Ndugu zangu, niliamua kufanya sherehe hii pamoja na wanangu kwa ajili ya kuweka uzito wa tukio hili, kwamba unaposherehekea mafanikio ni vizuri sana kuweka motisha kwa wengine ambao wana kiu ya mafanikio. Kama hivi leo naamini kuna wanangu ambao si siku nyingi sana, kama ambavyo mamangu ameshuhudia mafanikio haya, na mimi naamini Mungu ataniweka nishuhudie mafanikio yao kwa hii motisha ambayo watakuwa wameipata kupitia sherehe hii. Kwa niliona kwa kweli ni ibada ya kushukuru, lakini ibada ya kushukuru ni njema sana ukifanya na watu ambao na wenyewe wana kiu ya kufanikiwa, hasa katika njia hii hii ambayo wengi tumeona kama ambavyo unaona ambavyo wanajiandaa kwenda ngazi mbalimbali. Amenipokea mimi nikiwa sijui Kiswahili kabisa kabisa, hata kidogo. Sasa hivi mnaona napiga piga tu na kwenye kampeni na hutubiaga. Yaani Kiswahili ilikuwa giza kabisa kabisa. Alafu na hivi nilichelewa shuleni. Wengine ile huwa wanaanza mida kama hii mpaka wanaanza mwezi wa 9 ule wanapomaliza darasa la 7 wanaanza la kwanza mpaka inapoanza mwezi wa kwanza wanakuwa wameshajua jua. Mimi alinipokea sijui kabisa. Hata sijakisikia Kiswahili kwa karibu, kwa mtu yeyote wa karibu. Maana nyumbani pale wote tulikuwa tunapiga cha nyumbani kile. Akaanza na hii ndio hii ya kuandika chini ile. Ya mnasawazisha kidogo hivi ndio mnaandika.